Muungano wa nchi za maziwa makuu ishaurie Rwanda, iambie Rwanda iondoe majeshi yake katika Bunagana. Hiyo ndio ombi yenye tunaomba katika hiyo communauté ya pays ya Grands Lacs. Hiyo ni ujumbe ambao tunawasukumia. Kitu ujumbe ya kwanza yenye tunaweza pelekea raia ya Kongo ni kusema nchi iko katika utata, nchi iko msituation ya mubaya. Na kama nchi iko msituation ya mubaya, kitu cha kwanza tunaomba vigilance kwa Kongomani, kuwa makini. Kitu cha kwanza ni kuwa makini. Na kitu cha pili ni kusema tuko hapa sisi, muda wowote huo ambao raia ya Kongo wanaweza wakatuhitaji sisi twende Bunagana, tuko tayari, tunaweza tukaende. Tuko imara kwenda Bunagana, tuko tayari kwenda mahali popote ambapo kunatokea uvamizi. Hiyo ninaambia raia iwe na sie confiance na kusema wakituhitaji tuko tayari, tutasimama kwa kupiganisha uvamizi. Ujumbe ingine ni ya Umoja wa Mataifa. Unajua Rwanda, nimefuata malalamiko ya Rwanda inasema ya kwamba Umoja wa Mataifa umeegemea ngambo ya serikali ya Kongo, lakini hiyo ni mambo ya uongo mtupu. Ujumbe kwa Umoja wa Mataifa ni kusema Umoja wa Mataifa matatizo ya nchi yetu inaifungia macho, inafungia matatizo ya Kongo macho, na kama Umoja wa Mataifa inaendelea kufungia matatizo ya nchi yetu macho, tunajua sisi wa sawa sawa kama vile CNPSC tunataka kukamata vitu vyetu kama vile Wakongomani. Hatutajali Umoja wa Mataifa na hatutajali mwingine yoyote ule. Tunataka kujipigania na tunataka kusimama ili tutetee nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ilipata uhuru ni miaka mingi kabisa. Hatutaangalia mtu na hatutaangalia Umoja wa Mataifa na hatutaangalia Union Européenne. Tunataka kusimama ili tupiganishe mtu mwenye anakuja kuvamia nchi yetu. Hiyo ni ujumbe ambao tulitaka kuambia na kusema waache kutuingilia, waache kuingilia masuala yetu na waache kutuempoze watu muishi na wafulani. Hapana, watu wenye sisi tunaona kama ni wabaya kuikala katika nchi yetu, waache tuwafukuze. Kama wao watawapokea huko wawapokee, lakini Umoja wa Mataifa tunaiomba iache kutuingilia na kutuempoze kukaa na watu fulani ambao sisi tunawaona ni wabaya, ambao sisi tunawaona ni wavamizi. Hiyo ni ujumbe ambao tunapatia kwa Umoja wa Mataifa. Ya, nchi kama hii na yenye kuwa na serikali ivamiwe, inyang'anye nchi kama vile mwingine kama vile ya Bunagana. Ujumbe yenye tunapana kwa serikali ya Kongo tunasema hivi: waondoe jeshi yoyote, mwanajeshi yoyote ule wa kigeni, mwanajeshi yoyote ule mwenye kupatikana ndani ya FARDC mwenyewe ni mgeni, ni Munyarwanda, ni Mtusi. Tunaambia gouvernement, tunaambia serikali ya Kongo ya kwamba wanajeshi wote wenye wako infiltré wa kutoka nchi za nje wote waondolewe. Kama serikali inapenda raia yake, kama serikali inapenda Kongo yake, tunawaomba waondoe wanajeshi wote wa Kinyarwanda wenye kupatikana ndani ya FARDC. Hiyo ni suluhisho, hiyo italeta amani na hiyo italeta efficacité ndani ya FARDC. Serikali ya Kongo inaweza ikaone kama jeshi liko faible, lakini hakuna faiblesse ya jeshi, ila makamanda wengi wenye kupatikana ndani ya jeshi la FARDC ni Wanyarwanda na ndio wenye wanaleta vita kutoka Rwanda. Sasa nitawaambia mfano, komanda second wa etat major general wa chini ya Mbala Musense Celestin kwa sasa ni Munyarwanda, anatoka Rwanda. Obedi Rwabasira ni Munyarwanda. Sasa kivipi Obedi atafanya mbinu gani za kusema sema apige M23 na najua M23 inakuya ni ndugu zake? Wa Masunzu, mtu mwenye yuko Lubumbashi, komanda wa deuxième zone de défense ni Munyarwanda wa Rwanda. Sasa ana occuper zone de défense kabambi kama vile Lubumbashi, utaniambia hiyo jeshi itakuwa jeshi ya nguvu namna gani? Kwa hiyo tunaomba serikali iondoe wale wote Watusi Wanyarwanda wote wenye kuwa ndani ya FARDC. Hapo watakuwa wanafanya kitu cha maana cha kuonyesha wanapenda nchi. Hapo watakuwa wanafanya kitu cha maana cha kuonyesha wanataka nchi iishi na amani. Lakini kama katika ndani ya jeshi la Kongo kungali Wanyarwanda, wa Masunzu wangali ndani, wa Obedi Rwabasira wangali ndani, wa Kijege Malike wangali ndani, na wengine na wengine, Wanyamushebo wangali ndani, wa Bolingo wangali ndani, amani haiweze ikapatikana. Tunaomba serikali ya Kongo iondoe wanajeshi wote wa Kinyarwanda wenye kupatikana ndani ya arme.
Ndio kama wakitoa wale wajeshi wa Kinyarwanda, raia wa Kongo wataendelea kuteseka kwa sababu vita vitaendelea kuwa kila siku baada ya kila siku.
Hapana, mimi ninawaambia kwamba kama wale wenye wanapatikana katika ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wale Wanyarwanda wote wenyewe walitoka Rwanda, wenye wanaokipema posti za kabambi ndani ya jeshi, wakiondolewa, adui atakuwa hana nguvu. Adui atakuwa hana nguvu, kwanza hatapata habari. Cha pili, ile yote unajua Kuna vyombo vya jeshi vyenye serikali ya Kongo inakuwaka inapata inapewa, lakini mkapatia mtu sawa vile Masunzu anagérer hiyo vitu, unapatia mtu sawa vile Malike Kijeke ni mwenye Rwanda, ni ndugu yake ya Kagame, wanaharibu hiyo vyombo